Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtangazaji wa Sheikh Mwaipopo TV, ni kipindi kingine tena tunakuletea, na ni mimi msimulizi wako yule yule Sheikh Mwaipopo. Leo nitazungumzia sukari, presha na ugonjwa wa kifafa. Maradhi haya yamekuwa ni kama uniform au wimbo wa taifa au wimbo wa kidunia. Watu wengi sana wanakuwa na matatizo, na kuna kasumba imetengenezwa kwenye vichwa vya watu kwamba maradhi haya hayana dawa, na hata Waislamu wanaamini hivyo, na hata wasiokuwa Waislamu wanaamini hivyo. Tena anakwambia mtu, unamkuta anakwambia kitu mzungu mwenyewe kashindwa bwana, wewe utaweza? Waafrika, binadamu, mzungu nani? Mzungu kweli ana uwezo, hatukatai ni nani, ana uwezo. Sasa tukisema itakuwa kama tuna husda au tuna chuki. Uwezo anao, lakini sio maneno ya kusema. Si kila jambo ataweza mzungu. Mwenye mamlaka alikuwa ni mtume peke yake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utakuta akili za Waafrika, hata mbwa akiwa mkubwa mzuri anakuambia huyu mbwa wa kizungu. Kajibu akakiwa kamekonda konda, huyu mbwa koko, mbwa wa Kiswahili huyu, yani mbwa wa Kiafrika. Imefikia hata viazi vizuri, kwambia hivi viazi mbatata, viazi Ulaya hivi, yani vinaliwa Ulaya, vyakula wazungu. Hivi viazi vitamu hivi vya Waswahili wanalima Wasukuma Nyamwezi huko. Ya ndivyo tulivyotengenezewa kasumba hizo. Mtu akiwa na appointment ya ukweli, yani akiwa na ahadi zenye ukweli, akikwambia brother tukutane kesho saa 5, na ukimkuta kweli saa 5 na kusuasa, aisee una ahadi za kizungu wewe. We mtu si mchezo, ahadi zake za kizungu. Haya ni mawazo ya hovyo. Sema una ahadi za Kiislamu. Uislamu ndio dini unataka watu waseme ukweli. Hata huo Ukristo ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, katika zile 10 command alizopewa Musa katika Biblia, inasema usiibe, usizini, usiseme uongo, wala usitamani mali ya mtu mwingine, usitamani mke asiyekuwa mke wako. Haya yote yameandikwa. Sasa kwa nini hata Wakristo mnadanganywa sana na hawa wazungu? Kwamba ukiwa na ahadi za ukweli, hizi ahadi za kizungu sio za kizungu brother. Uongo ni mfumo wa shetani. Sasa imefikia mtu hata kwenye kuchora uchoraji, nimefanya utafiti utakuta mtu amemchora shetani mweusi alafu malaika mzungu. Ina maana sisi weusi ndio mashetani, wala usipate shida kutafuta. Haya, twendeni hivyo na ushetani wetu. Na kwa nini kasumba hii inakuwepo? Kwa sababu kwanza sisi wenyewe Afrika ni watu wa ajabu, hatujitambui wenyewe kwa wenyewe, hatupendani. Tunatoka hapa tunaenda tunauoa Wakongomani. Kwani Kongo inauoa nani? Maajenti sisi wa Afrika. Sisi ndio Afrika tunakuwa maajenti kwenda kuoa Wakongomani wenzetu. Huyo mzungu amepita, anaweza akapita wapi kama sio Afrika kukubali kwenda kuua kule? Somalia tumeua watu. Ni sisi ndio maajenti. Hivi tumeshindwa kuweka Qur'ani chini pale Somalia tukamaliza mgogoro? Ethiopia ni Afrika, tunaua sisi wenyewe. Au mtu atakwambia mbona Ukraine wanauana wazungu wazungu? Hivi utalinganisha mauaji ya Ukraine na mauaji ya Kongo? Ukraine kwani ni vita vurugu tu ile. Kwa hiyo hivi ndivyo tulivyochukuliana kwamba lolote asiloliweza mzungu, mwanadamu yeyote hana nafasi ya kuliweza. Sasa sikiliza nikwambie kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume wa Mungu anasema kila ugonjwa una dawa kasoro uzee na umauti. Haya, mtume anaweza akasema uongo? Huyu ndio mtume, na mtume ulimi wake ni wa kweli. Sasa leo tutazungumzia kuhusu ugonjwa wa sukari, ugonjwa wa presha na ugonjwa wa kifafa. Haya maradhi ni maradhi hatari sana. Na presha ukifanya mchezo unaweza ukaishi kwa mamilioni ya shilingi, na mwisho wa presha ikisha kumaliza inakupiga stroke, upande mmoja una paralyze. Mungu atukinge.
Tunaposema pressure bado ni neno la kizungu high blood pressure. Ina maana kwenye mishipa yako ya damu yametapakaa mafuta mazito, ambayo yale mafuta yanafanya ile damu igande isizunguke kwenye mishipa yake. Tunaposema sukari, sukari ina maana sukari ni ugonjwa ambao hauna bakteria. Na ndio maana kipimo cha sukari wanatoa damu wanaweka mle kwenye strips yake. Sukari ina maana kongosho yako wewe imekufa, haitemi insulini ya kutosha. Kazi ya kongosho ni kutema insulin, kupeleka kwenye insulin. Insulin ile inatema sasa. Ikishatema insulin, ina maana figo ndio inaweza ikapata nguvu sasa ya kusafisha damu ambayo mtu akila sukari inakwenda kusambaa kwenye damu. Sasa ile insulin ndio inasafisha ile sukari inayozidi mwilini. Kwa unaposikia huyu bwana ana sukari, ina maana damu yake imekuwa na sukari nyingi sana. Na ndio maana mgonjwa wa sukari anaambiwa usile sukari. Na kongosho inapofeli, unapoishi kwa dawa za kuchoma sindano insulin au tembe, ina maana ile sindano unayochoma au tembe unapokunywa, ile ndio inakwenda kuiamsha sasa kongosho yako ili itoe insulin ya kutosha. Na unapoona kwamba sukari imekuwa juu, ndio maana mgonjwa wa sukari ambao ujitahidi kuibalance. Sukari inapokuwa juu inamaanisha unaipa mzigo figo. Figo unaipa mzigo. Ukiipa mzigo figo, itastamili, itafikia sehemu figo ile itafeli. Ikisha feli, unakwenda hospitali kuondoa figo, kuweka figo. Mungu atulinde kabisa kabisa na matatizo haya. Tena Mungu atulinde, ni mitihani mikubwa sana. Sasa hebu nisikilize nikueleze. Rudisha miaka 300 nyuma, tulikuwa hatuendi India, wallahi billahi, tulikuwa hatuendi Muhimbili na wala hatuna hiyo Muhimbili. Hata wakati mimi nakuwa nikiwa bado mtoto, ugonjwa wa sukari ulikuwa ni ugonjwa wa matajiri. Yaani mtu akiambiwa na sukari anajisikia kwamba yeye ni tajiri, kwamba anakula sana mafuta. Imekwenda sasa. Zamani wazee wetu walikuwa wakiugua, lakini walikuwa wakitumia dawa za miti shamba, na dawa hizo zilikuwa zinawapa umri mrefu wa kuishi. Kuna vifo vinavyotokana na kadari ya Mungu na kuna vifo vinatokana na uzembe wa mwanadamu mwenyewe. Mfano, wewe umeambiwa una kisukari, usile chakula hiki na hiki na hiki na hiki, kula chakula hiki tu. Unasema hawa madaktari wajuaji bwana. Unavunja miko, unakula sukari, unakula mandazi, unakula vitumbua na kadhalika, alafu unakufa, unasema mpango wa Mungu. Huo ni mpango wa shetani na akili zako ni mbovu, na utakwenda kesho kuulizwa kwa Mungu, umeidhulumu nafsi. Fuata masharti ya tiba. Maradhi mwanadamu anaweza kaugua, ni mtihani, lakini fuata masharti ya tiba. Sasa wale mnaougua sukari, labda nikwambie ni sukari, dawa tunazo. Tena sio dawa za mchezo, dawa hasa, dawa hasa. Na naomba hili jambo watu walijue, dawa kweli kweli, wallahi bilahi. Jambo la kwanza katika sukari, nitakupatia dawa ya kwanza, dawa ya kwanza ya kusafisha mwili wako, kutoa sumu mwilini, kwa sababu unapokuwa na sukari, sumu ni lazima. Ile sukari yenyewe inapobaki mwilini na kugonjeka mwili, inauharibu mwili, ina maana ni sumu zilizojaa, figo imeshindwa kusafisha mwili wako, damu yako. Kwa jambo la kwanza lazima nikupe dawa ya kuondoa sumu mwilini ili mwili wako ubaki safi mweupe. Dawa ya pili, ninakupa dawa ya kwenda kuchuja figo, kusafisha figo. Hata kama figo zako ni nzima umepima, Hii dawa ni nzuri na haina kemikali yoyote, kwa sababu haina sumu yoyote, ni habo. Ninakupa, unakula zile dawa. Hata kama una jitahidi kuwa unakula hizi dawa za figo, kusafisha mwili wako, kusafisha figo ni jambo zuri. Nikisha kukupa hii sasa, ninakupa hii dawa ya sukari, ndio unakula. Na nikikupangia mfumo wa chakula, brother, wallahi billahi, sukari yote inakuisha, yote naimaliza sukari kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah. La msingi tufanye mambo tunayoyajua. Usilolijua liache, ulijui acha, watafanya watu wanaojua. Sio lazima kila jambo ufanye wewe. Pressure, mimi nitakupa dawa yangu, mimi naiondoa pressure ndani ya siku 5 tu. Mungu ni shahidi, pressure yote inakuisha. Nakupa dawa yangu kidogo tu, unaweka kwenye chai au kwenye maji, na koroga, unakunywa asubuhi, unakunywa na mchana jioni, na sio chungu. Ile dawa itatembea kwenye mishipa, itaenda ikaizibue mishipa, mishipa yote inabaki safi mepesi. Lakini kuna baadhi ya vyakula, chumvi usile sana, mafuta achana nayo, kwa unakula mafuta kwa wingi, kahawa hizi usinywe sana. Sheke, sukari inapona. Sheke, pressure inapona. Ugonjwa wa kifafa, kuna vifafa vya aina mbili. Kuna kifafa kama kifafa, kuna kifafa wanaita jini kifafa. Kama ni kifafa, kifafa chenyewe, mimi nitakupa dawa yangu, nitakutibu kifafa. Ndani ya wiki 3 kifafa kimekwisha kabisa. Unakuwa unadondosha kwenye pua tu ndanda ndanda kila siku kila siku. Shekhe, kinakwisha kabisa kifafa na unapona kabisa. Hebu jaribu kujenga imani na kujitambua. Na watu wale wenye mishipa ya ngiri enia, unakuwa unasikia unavuta, unaunguruma tumboni, unakwenda choo kama mavi ya mbuzi. Na niseme kwamba popote ulipo tupo, ukiwa Ulaya, ukiwa Arabuni, ukiwa Asia, ukiwa Amerika, ukiwa Afrika, duniani, dawa zetu tutakutumia kwa DHL. Bahati mbaya watu wengi wanaogopa gharama ya kujitibu, lakini ukimuuliza shekhe, mimi nakupa dawa ya sukari, nipe gharama hii au pressure, anakuwa na wasiwasi fulani. Lakini hospitali akienda akiambiwa dawa hii mara moja mara moja. Hebu tubadilike, Waswahili wenzangu, tubadilike. Yeyote anayesikia lugha hii ya Kiswahili, hebu tubadilike. La msingi na sisi watoaji wa tiba tuwe wa kweli. Na la tatu, wewe unaipewa dawa, inawezekana unapewa kitu usichokijua wala unachotibiwa hukijui, ila unaumwa. Hospitali ukienda unaweza ukapewa dawa leo ukaitumia, baada ya wiki ile dawa isikuponyeshe, na unarudi kwa daktari wako unamwambia, bwana daktari, ile dawa nimetumia lakini naona hivi, anakubadilishia dawa. Lakini sisi mtu akipewa dawa akaitumia na ile dawa haikumsaidia, badala arudi tu, unamwona ameondoka kaenda kwa mganga mwingine. Naposema mganga sio mshirikina, mganga sio ushirikina. Watu mjaribu hata kuwa mnasoma vitabu vya dini. Mganga ni mganguzi, anatibu watu kwa dawa za mitishamba. Mchawi anaitwa mchawi tu, mlozi. Mshirikina ni yule anakuwa anatibu kwa matunguli, anatumia majini. Hiyo ndio haramu. Lakini kumwita mtu mganga sio dhambi wala sio haramu. Sasa bahati mbaya sisi tunachofanya na makosa yetu wagonjwa wetu mnachokifanya, unaweza ukapewa dawa na shekhe, ukapewa dawa na tabibu wa dawa za kienyeji, umetumia dawa labda ukupona au umeona unafuu au umeona mabadiliko fulani, badala urudi kwa yule shekhe aliyekupa dawa, wewe ndiyo kwanza unalalama sasa kwa mashekhe wengine kwenda kutangaza wale matapeli waongo wale. Shehe, usiseme namna unapata dhambi. Wewe kwa akili yako unafikiri wewe ndio wa kwanza kukutibu, ndio wa mwisho. Kuna watu wamepona, na kama ukupona, mbona hata hospitali watu wengine hawaponi? Sisemi hiyo kama na defense mimi, usipopona usiseme a.
Kama umechukua dawa kwangu haikuleta mafanikio, rudi kwangu. Niambie, Sheikh Mwaipopo, ulinipa dawa ulisema unaponyesha ugonjwa huu na huu. Hebu vipi? Nitakwambia labda nilikupa dozi ndogo, ngoja nikuongezee. Dawa zipo nyingi, nikubadilishie. Ndio. Ndio. Na nikiona nimeshindwa nakwambia nenda kwa shekhe fulani. Huwezi ukang'ang'ania kumtibu mtu tu kwa tamaa ya pesa. Hata hospitali haiko hivyo. Unaweza ukatibiwa, akishindwa daktari anakurefer, nenda hospitali ya Bugando, nenda KCMC, nenda Muhimbili, nenda India Apollo. Kwa nini mimi kung'ang'ania wewe? Kwa ndugu zangu, leo nimependa kuzungumza hili na watu walichukue na wajue kwamba uwezo wa kutibu tunao, tena si mdogo, mkubwa, na uwezo huu Mwenyezi Mungu ndio ametupa, na sisi ni mashehe tunafanya kazi ya Mungu. Sidhani kama tutakuwa tunatangaza vitu vya ajabu. Kwa hiyo kama una haya matatizo, una sukari, una pressure, una kifafa na unahisi au mwili wako sio maradhi yao ni sihiri, maradhi ya kishirikina ya uchawi, basi wewe tupigie simu, sisi tutakusaidia. Uwezo upo. Kuna mtu akifanya kazi akipata hela, hela ikai. Kuna mtu ana maradhi haya ya sukari, mara pressure, sijui figo nini, kumbe kafanywa uchawi, yeye hajui. Wenzake wa kila dawa inakaa sawa sukari yao pressure, lakini yeye haikai sawa. Haya yote lazima ujidiskasi na ujifikiri, ndugu yangu. Kwa hiyo usife moyo, Mungu yupo, yupo kila siku na ana nafasi kubwa ya kukuponyesha na bila masharti yoyote. Tena uone Mwenyezi Mungu Allah anavyotupenda, anatupa mapesa, tunajenga majumba mazuri kwa pesa aliyotupa Mungu, tuna magari mazuri aliyotupa Mungu, misikiti inajengwa mizuri, tena kuingia msikitini bure, hakuna malipo, lakini mtu haingii. Akiingia dakika 10 ametoka mbio, lakini ukimwambia ba anaingia night club na analipa na anashinda mle, mpira analipa na anashinda mle, lakini msikitini bure, hulipi chochote. Lakini wala msikii Mungu kwamba bwana, kwa kuwa leo kusali leo nitakutia adabu. La, Mungu hana shida hiyo, anakusubiri tu siku ya Kiyama, anakusubiri tu Mwenyezi Mungu. Kwa ndugu zanguni, tufike sehemu tuheshimiane, tujithamini kama Waafrika tunaweza, na hapo kwa dini ya Mungu tunaweza na tunajua. Kwa popote ulipo, namba yetu ya WhatsApp hiyo hapo inapita hapo chini kwenye screen ya simu yako, utanipigia, nitakuelekeza. Hapa tupo ofisini kwetu jijini Dar es Salaam, ni ofisi ambayo inaendesha tiba mbalimbali, tuna dawa za kutosha, tunafanya visomo, dua na kadhalika. Kwa usiwe na wasiwasi, tiba tunafanya popote ulipo, tupo, tutakutumia kwa DHL, mikoani tutakutumia. Kwa wale ambao wanashindwa kufanya tendo la ndoa kwa ipasavyo, iko dawa tutakupa, utapata hisia kali sana ya tendo la ndoa na utaenjoy katika tendo la ndoa. Wallahi billahi, tunao ndugu zetu wa kutoka Uturuki, tumekaa sehemu moja, tunabadilishana mawazo, kwa hiyo tunajaribu kushare hizi dawa. Ni dawa tamu sana kama asali, na vivyo tumekwenda juu zaidi, tunatengeneza mpaka vidonge vidogo vidogo ambavyo tunavitengeneza kwa ustadi wa hali ya juu, sio Viagra. Achana na Viagra, utajiua baba. Dawa za mitishamba safi ambazo unakula na unaweza ukaenjoy kwa tendo la ndoa. Kwa hiyo nimependa nikueleze hili uweze kujua. Inshallah leo ni Ijumaa, niwatakieni Ijumaa njema. Inshallah turudi majumbani, tuendelee kufanya kazi, kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie kutupa riziki za halali. Na kwa haya machache, wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.